Katika sehemu ilipopita tuliishia pale ambapo usiku wa manane nilishtuka kutoka usingizini. Ndipo nikagundua kwamba kuna mtu alikuwa anapapasa papasa mashine yangu na mashine yangu ilikuwa imesimama dede. Sasa nilipoangalia vizuri, kumbe alikuwa ni yule house girl. Je, nini kilichoweza kuendelea? Basi karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya hii simulizi inayoitwa Mke wa Bosi. Nilishtuka kutoka usingizini taratibu, nikawa nainuka. Ha! Mzee wa kazi alikuwa amesimama wima kiasi kilichoashiria kwamba nimeanza kuchezea muda mrefu sana. Nikamwangalia vizuri, alikuwa ananichezea, kumbe alikuwa ni house girl. Alikuwa akinyonya kwa mdomo wake huku akiwa mtupu kama alivyokuwa amezaliwa. Nikamsukuma kidogo, maana na mimi nilikuwa nimeshapandisha mzuka. Nikamwambia kasuache kunong'ona. We dada vipi? Mbona hivyo jamani? Mimi nilikwambia kwamba haitowezekana, kwa nini umekuja? Baby, achana na hayo. Mimi nilivyoona mlango uko wazi nikaona umekubali. Hebu nitibu kwanza nikalale. Hayo tutaongea kesho. Yule house girl alikuwa anaongea kimahaba sana huku akiwa amebadili mkao na kuwa akiwa amenikalia sehemu ya kiuno, huku mzee wa kazi taratibu akizamisha bwana katika makazi yake. Nilijikuta tunasema lakini tulia kwanza, hayo tutaongea. Alianza kupanda juu na kushuka taratibu, na mimi mawazo yakapotea, hisia zikatawala kwenye fikra zangu. Utamu wa penzi ukaiteka akili yangu. Nikajikuta naanza kushiriki kidogo kidogo kwa kuitoa, kwa kuzungusha kiuno na kupampu kwenda juu. Utamu ulikolea bwana. Asikwambie mtu, mapenzi matamu. Mawazo yote yalipotea, nikajikuta niko kwenye ulimwengu mwingine. Nikaanza kumpa tiba house girl kama yeye alivyodai ya kwamba kaja kufuata tiba. Nilimshika kiuno ili kumsaidia kupanda na kushuka kwa spidi. Aliitikia kwa kuzungusha kiuno. Ah, utamu ulikuwa umekolea sana. Nikaona kama sifaidi. Nikamuinua yule dada, nikampakata vizuri. Nikaanza kugawa tiba kama kawaida. House girl alikuwa analalamika tu huku akila kimahaba. Furaha yangu ni pale alipokuwa anazungusha mauno. Hey, nikahisi nataka kutoa kitu cha nature bwana. Nikajikuta naongeza spidi, spidi inaongezeka yenyewe automatically, yani kama gari vile automatically. Spidi ikawa inaongezeka yenyewe, maana yake nikamwona house girl anazidi kulia. Mara mimi nikakuta nywele za kisogoni zinasimama. Nikatetema, mzigo pu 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 pu, nikasikia pole pole yu pole. Ilinitikia asante, nikasikia mlango wangu unagongwa ngong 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 ngong. Nilishtuka. Kesi labda wamekuja kutufumania kisha utatimue. Nikawaza nani atakuwa anagonga usiku ule. Nikawaza tena kwamba Happy hawezi gonga kwa sababu alisema anahisi ana mimba. Sasa nani aligonga? Wakati nikiwa nawaza mgongaji alizidi kugonga kwa nguvu hadi nikaanza kuogopa, maana hakupumzika kwenye kugonga. House girl kama kawaida yake alianza kutetema sana, nikahisi giza lina utawala uso wangu. Nikainuka hadi mlangoni, nikajisemea moyoni, liwalo na liwe, liwalo na liwe, hakuna namna. Nikaenda kuufungua. Nilipofungua nikakutana na mlinzi wa getini, anasema vipi dogo? Ah, safi tu, mbona usiku unakuja kunigongea? Akanijibu ya kwamba amepatwa na kiu ya maji isiyovumilika, kwa hiyo anaomba maji. Nikaingia ndani nikamletea maji akanywa, akamaliza, kisha akanitania kwa kusema, humo ndani kulikuwa kuna shughuli mdogo wangu eti. Shughuli? Shughuli gani? Hebu acha mambo yako bwana. Mbona kama nimesikia kwichi kwichi huko? Ah, bro tulia bwana, usiku. Ah, dogo, mimi hata shida yangu haikuwa ya maji, unajua nilikuja tu kukutonya kwamba kelele zilizidi mno. Kwa hiyo msije mkaja mkashtukiwa. Basi alivyosema vile, nikaishiwa nguvu kabisa. Mlinzi akaondoka zake na kuniacha kinywa wazi pale mlangoni usiku ule. Mara ghafla baba mwenye nyumba akawa anatoka. Nilishtuka sana, nikahisi labda Naye kasikia kelele. Nikadua, basi akatoka akaniuliza, "Vipi yo? Mbona usiku kwenye milango unafanya nini?" Nilikuwa na mlinzi maji, maji ya kunywa, maji mzee. Maji yamefanyaje? Maji yamefanyaje mwanangu? Mlinzi unaona yule ndo anaenda getini. Nilizidi kutoa majibu yasiyoeleweka hadi nilianza kuona yule mzee ananitilia shaka. Basi mzee akasema, hebu ingia ndani ulale huko. Nikatoka mlangoni mbio mbio na kuingia ndani, nikamkuta house girl anatetemeka sana hadi anatia huruma. Nikawa namwangalia nisijue nimwambie nini. Mara nikasikia mlango wa chooni ukifunguliwa, nikajua mzee ameingia chooni. Nikamwambia house girl atoke kabla mzee hajatoka, maana akiingia nyumba kubwa atafunga mlango. Basi house girl akatoka mbio mbio hata kuvaa nguo. Nikamwangalia dirishani alivyokuwa anakimbia, alikuwa anatia huruma na ule mzigo wake wa makalio te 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 jamani. Basi baada ya kumwona ameingia ndani, nikashusha pumzi nzito sana. Nikajua msala umeisha. Lakini wakati najiandaa kulala, mzee akaniita, "We Yusuf." Naam. Kama kuna mtu nimesikia anakimbia kimbia humu ndani hivi, kuna usalama kweli? Ah, itakuwa mawazo yako tu mzee, mbona mimi sijasikia hivyo? Haya mwanangu, lale. Mzee akaondoka zake na kuelekea nyumba kubwa. Basi usiku ule sikulala msikilizaji, sikulala kabisa. Nilikuwa nina mawazo sana yani. Nilishuhudia vile giza huwa linafukuzwa na mwanga, huku likiwa linabisha kwa ukaidi sana, maana mwanga huanza saa 11 alfajiri. Lakini kwa sababu giza huwa na kiburi, basi husumbuana sana na mwanga hadi kwenye mida ya saa 1 za asubuhi. Giza likatokomea taratibu, hatimaye mwanga ukachukua ushindi. Hapo ndipo ulikuwa muda mwafaka wa watu kuamka na kuendelea na shughuli za kila siku kama kawaida. Basi nilifanya yangu pale ndani ili mifugo izidi kupendeza. Baada ya kumaliza nikarudi chumbani. Pale nyumbani wote walikuwa wametoka kama kawaida, watoto shule wakiwa wamepelekwa na mama. Mzee alienda kazini, lakini mimi na house girl pamoja na mlinzi ndio tuliokuwa nyumbani pale kama ofisini. Nikiwa nyumbani nilishtuka kumwona Happy anakuja chumbani kwangu wakati ule wa muda wa kwenda shule. Nikamuuliza bila hata kumsalimia, "Vipi, mbona hujaenda shule?" Hiyo ndo salamu. Samani za asubuhi. Njema yu, leo sijaenda shule kwa sababu nataka kwenda hospitali mimi na wewe tukapime mimba. Kwani mama anajua hilo? Mama ataniombea ruhusa shuleni, nimemwambia naumwa na yu ndo atanipeleka hospitali, hivyo usijali, kila kitu kiko sawa. Basi nikawa sina jinsi, ikabidi nianze kujiandaa. Basi nikawa nabadili nguo ili nitoke na Happy kwenda hospitali. Simu yangu mkononi ikaita. Ilikuwa ni namba ngeni, nikaipokea, nikasikia hello. Mimi ni yule mhudumu wa ile hoteli mliokuwa na mama pale. Je, unanikumbuka? Ah, ndio nakukumbuka. Kuna jambo linamhusu huyo mama, sasa sijui tutaonana vipi. Nahitaji tuonane ili nikupe full mkanda mdogo wangu. Sawa, kwa tunakutana wapi? Utakapokuwa tayari wewe nitafute kupitia na hiyo namba. Basi nikamuitikia kwa kumwahidi kwamba nitamtafuta, huku kichwani nikiwa na mawazo mengi sana ya nini anataka kuniambia. Nikakata simu. Happy akasema, naona unapokea simu zenye utata, maana nilikuwa nasikiliza maongezi yenu, inaonekana na jambo kubwa eh? Nikamwambia hayo hayakuhusu Happy. Ni kweli hayanihusu, ila yatanihusu kama humu tumboni kuna mimba yako. Maana nitakuwa mkiona hiyo miji mama unayoenda nayo huko hotelini utaiacha, sawa? Ah. Niliamua kukaa kimya, sikumjibu chochote, maana Happy alikuwa anajua sana kuongea. Kwani niliamini kwamba kukaa kimya sio ujinga, bali ni pigo kwa wapumbavu. Nilikuwa kimya huku nikijiandaa kuondoka. Baada ya kumaliza maandalizi nikamwambia Happy niko tayari. Aliingia ndani kwake akajiandaa haraka haraka, naye akatoka, tukaanza safari kuelekea hospitalini.
Njiani nilikuwa nina mawazo mengi sana msikilizaji. Nikiwaza zaidi juu ya Happy. Zaidi nilikuwa nawaza mhudumu wa ile hoteli anataka kufumbua siri gani za yule mama. Uchangamfu wa Happy ulipotea kabisa, alikuwa ni mpole mno. Nikajiuliza, hivi ikiwa ni kweli Happy mjamzito, mimi nitafanyaje? Mzee alikuwa kashanipa maonyo mengi sana ya kutosha, ikiwa ni mimi mkaidi na tayari nimemtia mimba binti wa form 3. Kichwa kilikuwa kimevurugwa kwa mawazo mengi sana. Niwaze miaka 30 jela, niwaze kifo kutoka kwa mzee yule. Yaani nilikuwa nawaza mambo mengi sana. Sasa nikawa nafikiria namna ya kukabiliana na hali yoyote itakayokuwa. Maana kama ni maji yameshamwagika. Nikajisemea moyoni, liwalo na liwe, mimi sijali chochote. Nishakaa sana mtaani, hivyo sina wasiwasi. Nitatoka tu nduke kurudi tena kitaa. Ingawa niliamini ya kuwa nitayakumbuka sana maisha pale nyumbani. Happy alikuwa kama ameijua hali yangu. Akasema, kaka yo, usiwaze sana. Mimi nipo kwa ajili yako. Huenda ni mipango ya Mungu ili tuje kuishi pamoja kama mume na mke. Maneno ya Happy yalifanya kazi mbili kwa pamoja. Yaani moja, yalinifariji kwa kuambiwa nisihofu. Upande mwingine yalinikera sana, kwani kuambiwa tutakuwa pamoja kama mume na mke sikufurahishwa nayo. Nikamwambia Happy, hebu kwanza tukifika hospitali ndio tutajua nini cha kufanya, sawa? Sawa, ila naona kama una mawazo sana yu. Na mimi sipendi uwe hivyo mpenzi wangu jamani. Okay, sawa basi niko sawa eh. Wewe una mpango gani? Yaani hii ni kama mimba. Basi najua baba atatupatia nyumba moja ya kwake iko kule uwanja wa ndege. Kisha tutaenda na kuanza maisha yetu huko. Au unasemaje? Majibu ya Happy yalikuwa ni ya kitoto sana. Yaani hakuwa hata anajua madhara ya kile alichokibeba. Nikaona ananiongeza tu mawazo, nikamwambia Happy, sikiliza, niache kwanza. Nilijua tu Happy kutokana na umri ndo maana alikuwa anajibu vile. Basi alikuwa kama amesikia nilivyomwambia atulie, kwani akawa ametulia sana. Safari ikaendelea mpaka tukafika hospitalini. Tulipokelewa na manesi wawili ambao wakatuuliza tunahitaji huduma gani. Tukawajibu tunahitaji kupima mimba. Basi wakawa wanauliza ni nani anayepima. Mimi nikawajibu ni yule aliyekuwa amekaa pale. Manesi walishtuka sana, kwani walimuona Happy ni mdogo sana, wakazidi kuuliza huyo ni nani yako? Nikajibu ni mdogo wangu. Baada ya kumuuliza anasumbuliwa na nini, ndo ameniambia kwamba anahisi ni mimba. Basi nikasema ngoja nije. Ina maana huyu mtoto ana mpenzi? Ndio naye. Na nyinyi kama wazazi mmechukua hatua gani? Hayo yote tumeshaongea na mwanetu nyumbani. Hivyo hapa tumekuja tu kucheki mimba. Maswali yalikuwa mengi hadi yalikuwa yananikera. Nikajisikia vibaya sana. Basi manesi wakasema haya, jiandaeni basi ili tu mpime huyo mtoto hiyo mimba. Mwingine akadakia akasema makubwa haya, maana huyu mtoto alivyo mdogo hata nasikia uvivu. Mwenzi akadakia akasema yani hii dunia sijui inaelekea wapi. Sasa mtoto kama huyu akizaa si itakuwa mtoto kamza mtoto jamani. Yule mwingine akasema ama kweli wanaume hawana huruma. Utakuta anayehisiwa ni mbaba au ni mkubwa kama huyu kaka yake hapa. Wasilolijua manesi wale ni kwamba mimi ndiye mhusika mwenye ile mimba. Basi wakaongea pale, kisha wakampa Happy kidude fulani, wakamwambia aende akakojole mule. Baada ya Happy kurudi waliingia maabara. Baada ya muda mfupi wakarudi huku wameshikilia makaratasi wakituita na kutuambia njooni ofisini mchukue majibu yenu. Tulinyanyuka huku tukiwa tuna wasiwasi sana. Baada ya kuingia nesi moja akasema kaeni hapo, huku akinyoshea mkono wake sehemu ambayo tulipaswa kukaa. Tukakaa pale kisha tukatulia tukusikilizia majibu. Ndipo nesi akasema kabla ya kuwapa majibu naomba niwashauri kitu. Ni kuwa sio vizuri kwa binti mdogo kama wewe kuwa na mpenzi. Maana kuzaa ni kazi ngumu. Viungo vyako bado havijakomaa. Kwa kujifungua kwako kutakuwa kwa shida sana, hali itakayopelekea kuvuja damu nyingi sana. Nadhani unajua kuwa ukivuja damu kifuatacho ni kifo, eh? Japo tukombe hivyo, ila huo ndio ukweli wa mambo. Umakini mwingi uwe katika masomo yako, ujiheshimu kama binti, kutaka kujijengea future nzuri hapo baadaye. Msikilizaji, Rojo na maneno ya manesi ni kama kaida yao. Basi nesi huyu alikuwa anaongea. Nilikuwa naona kama vile anasema ya kuwa Happy ana mimba. Maana issue ya kuanza kuzungumzia kujifungua kwa shida niliona nilichanganya kichwa. Nikajikuta namkatisha kwa kusema, vipi majibu tunapewa au hatupewi? Alishtuka kidogo baada ya kuona nimemuuliza kwa ukali. Akasema, kaka, majibu yenu yapo, ila niliona si vyema kuwapa tu bila hata kuwashauri. Au unafanya vibaya we kaka? Nikamwambia tupe majibu, ushauri tutafuata siku nyingine. Samahani kama ni wa kwanza, sio lengo langu kuwaudhi. Majibu yenu ni kwamba Happy hana ujauzito. Sababu za yeye kutoku Nesi, una uhakika? Una uhakika Nesi? Uso wangu ukiwa umejaa tabasamu la furaha na lenye kuvutia la mtu alikaribia mauti alafu akarudia uhai wake. Sikuamini kabisa, kwa kweli, sikuamini. Basi nikamwambia nesi, sasa endelea kutoa ushauri. Nesi naye akawa kama amekwazika, akasema kama ni ushauri naombeni mrudi siku nyingine. Sikujali, nikamwambia Happy, nikamkumbatia, kisha nikatoka naye nje. Happy alikuwa anatokwa na machozi. Nadhani ilikuwa ni machozi ya furaha. Baada ya kuisoma karatasi vizuri, tukaona kuna dawa tumeandikiwa pale, tukazinunue kwa ajili ya kufanya Happy azione siku zake. Basi tukapita duka la madawa, tukanunua dawa zile, kisha tukaanza safari ya kuelekea nyumbani. Njiani tulipiga stori nyingi sana tofauti tofauti, na wakati tunaenda nilikuwa najaribu kumsisitiza Happy ya kwamba tuache kabisa ile michezo hadi amalize shule. Alikuwa anaonekana kwa kiasi fulani anaelewa, lakini kwa kiasi fulani alikuwa ni mbishi. Mimi nikajisemea moyoni, potelea mbali, sasa hivi sitembei naye tena. Tulifika nyumbani, tulipokula chakula cha mchana, mimi sikutaka kulaza damu. Nikaamua kwenda kule kule hotelini. Lengo langu ilikuwa ni kutaka kukutana na yule mhudumu anipe michapo ya yule mama. Nikafunga safari mpaka katika hiyo hoteli. Nilipofika, niliona gari la yule mama linarudishwa nyuma na mtu ili litoke. Kwa kuwa sikutaka nione, nikajificha kidogo. Kichwani nilikuwa na maswali mengi. Gari ya yule mama pale imefuata nini? Je, ile ni sehemu yake ya kujipumzisha akiwa peke yake? Nilijiuliza sana, lakini majibu nilikuwa nakosa. Sikutaka kulijali sana hilo, maana sio kilichonipeleka pale. Nikahakikisha gari lile limepotea kabisa, basi nikatoka mahali pale nilipokuwa nimejificha. Nikatoa simu nikampigia yule mhudumu, nikamueleza kwamba tayari nimefika pale. Akaniambia hebu ingia unisubiri kule garden. Akazidi kusema kwamba katingwa kidogo na wateja, lakini nimpe dakika kama 10 tu. Nilikuwa sina jinsi. Kwa kuwa shida ilikuwa yangu, basi nikaingia ndani. Nikaagiza kinywaji ili alau kuzugazuga pale. Nilikuwa namsubiri kwa hamu sana yule mhudumu. Baada ya kama dakika 20 hivi ndo akawa anakuja. Sikumlaumu sana, maana hiyo ni kawaida ya sisi wa Tanzania kutokuzingatia muda. Lakini kingine nilijua ya kuwa kule ndani alikuwa ametingwa na kazi. Basi tukasalimiana pale, alafu naye akaketi. Nikampa pole ya kazi pale. Akaitikia, tukazidi kukaa na kufurahia pale. Baada ya stories hapa na pale, tukaamua sasa kuingia kwenye kiini kilichotukutanisha mimi na yeye pale. Yule mhudumu alianza kwa kuniuliza, hivi yule mama umejuana naye vipi? Nikamjibu kwamba ninakaa naye, yani ni mke wa bosi wangu. Akazidi kuniuliza kwamba sasa mbona unamgeuka bosi wako? Kusema kweli sikufurahishwa sana na lile swali lake, ila nikamjibu, dada, sikia, wewe ongea ulichoniambia. Unataka kuniambia kuhusu huyu mama, hayo mengine ni ya personal issue. Kama kawaida mwanaume nilijichapia kidogo kwa Kiingereza nisionekane na mimi kwamba niko nyuma sana, si unajua tena. Basi yule mhudumu akasema, samahani kama nimekukwaza, basi ni hivi, yule mama sio mtu mzuri. Mimi nimekuona wewe ni kijana mstaarabu, nikaona ngoja nikwambie. Huyu mama kazi yake ni kuja na vijana wadogo wadogo humu ndani. Mfano sasa hivi alikuwa na kijana fulani hivi ametoka, hata lisali moja lijapita.
Nikakumbuka nilipoliona gari yake inaondoka, nikaanza kusadiki maneno yake. Nikamuuliza yule dada, una uhakika na hayo? Basi yule dada kwa kujiamini alizidi akasema, yule mama hakufai, anaweza akakuletea magonjwa mdogo wangu. Wewe ni bado kijana mdogo sana, ni vyema kutafuta mwanamke ukaoa na kuachana na maji mama. Mimi nimejikaza sana lakini nimeshindwa, nikaona nikujuze tu. Sasa kazi ni kwako. Kama uko tayari kupoteza uhai wako kisa huyo mama sawa. Maana kufa kwa sababu ya mapenzi sio mpaka upate magonjwa. Hata ukikutwa na mume wake tu umekwisha. Lakini zaidi mnaweza mkauana wenyewe kwa wenyewe, as long as huyu mama anawachanganyeni nyinyi ujue. Maneno ya yule mhudumu yalikuwa yanaukatakata utumbo wangu na kufanya nihisi maumivu hadi sehemu ya nyuma ya kiuno, huku kitovu kikivutwa kwa ndani kutokana na kuvurugika kwa utumbo wangu. Haja kubwa ilinibana kiasi cha kukosa breki na kujikuta na jamba mfululizo bila hata kukoma. Nilihisi kupagawa. Wakati nikizidi kutafakari, yule mhudumu akasema, kwa heri mdogo wangu. Nilishindwa hata kumjibu, nilibaki kimya, maana nilivurugwa na maneno yale. Nikainuka huku miguu yangu ikiwa haina hata chembe chembe ya nguvu. Nikajikongoja mpaka stendi ya daladala, nikafanikiwa kupanda. Nilifika nyumbani, nikaingia kulala, sikutaka hata kusemezana na yeyote yule. Nilikuwa nimejiengesha tu, hata usingizi ulikuwa hakuna. Niliamua kuamka na kukaa. Lakini wakati nakaa nikasikia sauti ikiniita nje. Kaka yu, kaka yu, kaka yu. Nikatoka nikamwona ni Jeni, mwanamke ambaye nilitokea kumpenda kuliko wote mule ndani. Nikamuuliza, niambie mdogo wangu vipi? Nisindikize sokoni. Sikuna jinsi, nikamkubalia ya kuwa twende wote huko sokoni. Nikatoka nje nikanawa uso na safari ikaanza. Lakini Jeni alinitoa stress kwa sababu alikuwa akinifurahisha sana. Mawazo ya mama na mengineyo yakapotea kabisa. Nilitamani safari ya sokoni isiishe kabisa, lakini ilikuwa haina ujanja. Basi wakati tunarudi nyumbani, Jeni akaniambia, "Yu, naomba nikwambie kitu ambacho ni siri kubwa katika maisha yangu." Nikamwambia, niambie siri gani? Akasema, usijali, wewe kuwa na amani. Kuwa na amani tu. Wewe ni miongoni mwa watu niliotokea kuwaamini sana. Naomba usije ukaivudisha hii siri ninayotaka nikupe. Labda tu nikwambie, toa shaka kuhusu mimi. Mimi ni mtunza siri na sitoweza kuitoa hiyo siri. Hiyo kwanza naomba ujue mimi sio mtoto wa ile familia. Mimi pia sio mwanafunzi na zaidi mimi ni mfanyakazi. Ila hapa kwa huyo mzee kuna kazi nimetumwa kuifanya. Kwa hiyo nilikuja kwa trick ya wanafunzi. Maneno ya Jeni yalinifanya nigune kidogo. Usisichuke yu. Wewe ni mtu wa karibu sana kwangu. Na natamani siku moja uje uwe baba wa wanangu. That's why nakueleza haya. Japo sitakueleza ukweli wote, kama vile kazi ninayoifanya kwa yule mzee, sitakwambia leo hadi nikamilishe mission yangu. Na pia sitakwambia ni kazi gani naifanya hadi hapo baadaye. Kwa nini isiwe sasa hivi? Bado ninahitaji muda wa kuendelea kukuamini. By the way, nahitaji unisindikize Arusha kesho kutwa. Sawa? Nyumbani itakuwaje? Usijali, nimeshaongea na baba tayari, kwa hiyo tutaondoka wote. Kusema kweli sikujua jinsi zaidi ya kuweza kumjibu bidada huyu Jeni. Ilibidi tu nimkubalie, maana ingekuwa ni njia rahisi pia kwa mimi kupunguza stress za yule mama. Maana hadi pale nilikuwa sitaki hata kumwona. Basi akasema mengine mengi tutaongea tukifika Arusha. Nikamwambia Jeni sawa, nimekuelewa. Tulifika nyumbani nikamsaidia kuchambua chambua mboga. Baada ya kumaliza mimi nikaenda kuhudumia mifugo. Usiku ukafika. Tulikula, mimi nikaingia kulala. Nilikuwa namwangalia yule mama alafu napatwa na hasira mno. Nikaamua kwenda kulala, nikajilaza pale, usingizi ukanipitia.
Nikaja kushtukia simu yangu ilikuwa inaita. Nikaamka na kuipokea bila kuangalia ni nani. Mara nikasikia yu, fungua mlango. Nikashtuka kiasi, kisha nikaitoa ile simu sikioni niangalie ni nani. Mtume alikuwa ni mama, yani mke wa bosi wangu. Nikamuuliza, mama, kuna tatizo gani? Hapana, wewe fungua mlango mwanangu, nahitaji kuongea nawe. Kusema kweli nilikuwa nina hasira na yule mama. Alafu ananiambia ni ufungue mlango wangu. Nilikuwa kama nimepandishwa hasira sana. Nikaona ngoja ni ufungue ili nimuulize yale niliyoambiwa kule hotelini kuwa yeye ni malaya na anapenda vijana wadogo wadogo, nione atasemaje. Basi nikaufungua mlango. Baada ya dakika mbili akaja yule mama akiwa amevalia kanga peke yake, alafu kanibusu mdomoni na kuiondosha ile kanga yake kwa makusudi kabisa. Aliidondosha ile kanga yake kwa makusudi. Nikawa kama nimepagawa kwa joto lake la mwili. Nikajikaza kiume. Nikamsukuma kidogo. So unajua tena heshima ilikuwepo, na ukizingatia ndo alikuwa ananifanya ningae pale mjini kwa vijisenti vijisenti vijinsi nini na midosho na supra vitu kama hivyo. Kisha nikamwambia, mama, kuna kitu nimesikia juu yako. Hebu naomba tuongee kwanza. Yo, wewe usiniletee upumbavu hapa. Kwa hiyo ushaanza kunifuatilia kwa kipi sasa? Wewe ni mtoto tu. Kinachokufanya ung'ae na kuendelea kutanua hapa mjini ni mimi. Sasa chagua moja, unipe penzi nifurahi, au ulete vitopiki vyako hivi vya kipumbavu, kesho uondoke kama ulivyokuja. Kusikia vile mimi mwenyewe nilianza kumsogelea mama yule. Nikambusu shavuni, akanikumbatia mithili ya kinda la ndege lililopotelewa kwenye mbawa. Mwili wake mkubwa kanifanya nipotelee kwenye kwapa bwana. Mama yule alionekana kunimisi sana, maana alikuwa anashughulika sana. Aliniinua kwa nguvu sana, akaanza kulamba koni. Aliramba vizuri sana kiukweli, hadi nikahisi kuachia mzigo mzito angani. Alipoona nalalamika sana, akainuka, akaniinua, akauchukua mkono wangu na kuweka kunako. Nilijua ni nini anataka, na bila hiana nilitumia vidole viwili, yani kidole gumba kusugua kwa upole na heshima taratibu kabisa sehemu ya kisimi, na kidole cha kati nilikiingiza ndani hadi kwenye G-spot. Ukifanya hivi kwa dakika 10 tu hadi 15, hata kama mwanamke ni mgumu kiasi gani, lazima akojoe, kwani G-spot huleta karibu mzigo na kisimi huamsha hisia kali. Hivyo kusugua vyote kwa mara moja ni kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Naomba nisitoke nje ya simulizi. Tuendelee bwana. Nilivitumia vidole vyangu. Yule mama alipiga kelele za mahaba, alikuwa akihangaika sana. Alikuwa akikaza mikono kwa kuishika kwa nguvu miguu yangu. Nilijua sasa amepata utamu. Nikaongeza juhudi tena. Alilia mara hii nikasikia yu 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 tayari na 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 na. Nikamwangalia usoni, alikuwa analia machozi huku sura ikionyesha na tabasamu kama mtu aliyefanya jambo kubwa hivyo haamini. Nikajua tayari amemaliza kazi. Basi nikamhamishia mziki wangu. Nikamuinua miguu juu, nikaipitisha kwenye mabega yangu, nikaanza sasa kufanya kazi yangu. Ilikuwa ni burudani sana. Ile za matoa za matoa, ma za matoa za matoa. Akajibu mapigo kwa kulibilingisha likiuno lake kubwa kama mgongo wa tembo. Ulikuwa ni utamu raha, sikwambie mtu. Nilimaliza kazi nikiwa hoi. Mama yule alikojoa mfululizo sana. Siku ile nadhani ni kwa sababu ya kugusa vitu viwili muhimu. Basi akanyanyuka na kuelekea chumbani kwake kulala. Nami nyuma nikapitiwa na usingizi nikalala. Asubuhi ikafika, shughuli zikaendelea kama kawaida. Jioni ikafika, hatimaye ukafika wakati wa kuaga wazazi ili twende Arusha asubuhi yake. Jeni alimueleza mzee na mzee akamueleza, kisha akasema, mimi niwatakie safari njema sana huko Arusha, ila msijisahau. Nilishangaa sana kuona yule mzee hata hakupinga, aina hata kidogo hakupinga. Nikaamini maneno ya Jeni. Basi tukalala. Alfajiri saa 11 tukawa njiani kuitafuta stendi. Tulipofika stendi safari ikaanza. Njiani Jeni alikuwa anaonekana kuchoka na safari. Alikuwa akinilalia mabegani kwangu. Safari ya Mbeya Arusha ni moja kati ya safari ndefu sana hapa Afrika Mashariki, maana unatoka saa 11 alfajiri unafika saa 7 au saa 8 za usiku. Uchovu ni kawaida sana kwa wasafiri. Japo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufika Arusha, lakini sikuwa nimechoka sana kama Jeni.
Nadhani wanaume pia walichangia kwa upande wangu. Nakumbuka vizuri sana, tulifika majira ya saa 8 za usiku, tulishika kituo kinaitwa MT Meru. Baada ya kushuka nikashangaa kuona mtu kaja kutupokea na kutuambia nifuateni. Tulimfuata kwa nyuma, nikagundua tunaingia hoteli hiyo ya MT Meru. Tuliingia tukapewa chumba namba 64, kilikuwa gorofani. Kwa kuwa tulichoka tukaomba kwenda kuoga, ambapo bafu kulikuwa kuna huduma ya bomba mbili, moja moto moja baridi. Kwa kuwa tuliingia wote kwa pamoja, Jeni alikuwa anavua nguo zake zote. Mimi nakumbuka nilibaki na boxer tu. Wakati tunaoga Jeni alikuwa ananichezea sana, lakini nadhani uchovu ulichangia. Nilikuwa mpole kiasi, japo Jeni hali ilionekana tofauti sana, alikuwa anaonekana na mzuka mno. Baada ya kuoga tukatoka mpaka chumbani. Tulifika, Jeni akainua mkonga wa simu ya mezani iliyokuwa mule ndani akapiga. Kisha nikamsikia anasema leta kuku mbili na kahawa mbili. Baada ya muda mfupi tuliletewa. Ilikuwa ni saa 8 za usiku, lakini huduma zilikuwa active kama vile mchana. Kichwani nilikuwa na maswali mengi sana. Kwanza, Jeni amepajuaje pale? Na yeye sio mwanafunzi, ni nani? Na wakati tunakuja sikumuona kuwasiliana na mtu yeyote njiani. Lakini tuliposhuka tunashangaa mtu anakuja kutupokea. Nilijiuliza sana, hatimaye tulipomaliza kula nikaona Jeni ameanza kunibusu huku akionekana anataka kitu. Nikamwambia Jeni, tafadhali subiri, nina maongezi na wewe juu ya safari nzima na huku tumekuja kufanya nini. Yo, usiwe na haraka mpenzi wangu. Haya yote utayajua siku moja, sio leo wala sio kesho, sawa eh? Kwa nini sijue? Bado nahitaji muda mwingi wa kutosha sana kujiridhisha kwamba hautotoa nje siri zangu. Kwa sasa wewe tambua tu kwamba mimi sio mwanafunzi, ila nina kazi naifanya, huku yule mzee akiwa ndo kama target area kwangu. Kuna kazi nzito sana natakiwa kuifanya pale Mbeya, na hata huko Arusha nimekuja kikazi, japo sitaki uniulize ni kazi gani. Hadi hapo nilikuwa sina cha kuongea, maana Jeni alikuwa tayari kashanizuia kuuliza maswali muhimu. Basi maongezi yetu yalikuwa yameishia hapo. Niliangalia saa ya ukutani, ilikuwa ni majira ya saa 10 na dakika kama 40 hivi usiku. Kwa sababu ya uchovu nilimwomba Jeni tupumzike kwanza, na yeye alinielewa. Tulilala usingizi mle wa ajabu sana. Nakumbuka nilishtuka saa 5 asubuhi. Nikamwamsha Jeni. Akaamka. Akanibusu kisha akasema, pole na uchovu mpenzi wangu. Asante. Nilimjibu Jeni huku nikijinyosha. Akainuka akawasha TV tukaendelea kuangalia pale. Akashauri tuoge kwanza, ndio tuagize supu tunywe. Nilimuelewa Jeni, mimi nikatangulia nikaenda kuoga, nikatoka naye pia akaenda kuoga. Tukaagiza supu tukanywa, kisha uchovu ukawa umeisha kiasi fulani. Baada ya kushiba, wajua tena kushiba huwa kuna viungo vinapata njaa. Tulianza kusogeleana taratibu na Jeni kana kwamba tunacheza, huku Jeni akipiga stori za kichokozi. Nilijikuta nimebanana sana na Jeni, ambapo nilihisi joto la Jeni kwa ukaribu kabisa. Bila kujijua, tukajikuta tunapeana denda bwana. Ikumbuke kuwa Jeni ndo nilikuwa nampenda sana kuliko wanawake wote. Baada ya denda kukolea, Jeni alikuwa anaangusha nguo moja baada nyingine. Mara kabaki kama alivyozaliwa bana. Alikuwa na joto la ajabu sana. Nilifurahi sana lile joto la Jeni, lilikuwa linanipa raha tele. Nilijikuta na mimi nimebaki mtupu kama nilivyozaliwa. Nilimpapasa Jeni mwilini, alikuwa akishtuka sana. Nikajiongezea mautundu mtu mzima, nikawa sasa namtekenya sehemu zake za siri. Alikuwa mwenye nyegezi sana, alafu alikuwa ananifanya nisikie utamu sana kumwandaa. Baada ya kumwandaa vya kutosha, basi nikamuinua Jeni, nikambeba juu juu, mfano wa mtoto vile anavyobebwa kwa mbele. Nikasimama wima, kisha nikawa namkalisha taratibu juu ya msumari wa moto. Kiukweli msumari ulikutana na joto la ajabu sana mule ndani. Sikujua kwa nini, lakini Jeni alikuwa yuko vizuri mno. Nikafanya yangu ya uhakika, nilipochoka kanilaza kitandani, kisha kanikalia. Hehe, kilichofuata hapo ni utamu kunoga. Alikata mauno ya uhakika sana Jeni. Ha. Nilipoona akatiririka jasho nikamwinamisha.
Afagie chini wewe. Palikuwa patamu hapo. Nilimsikia Jeni akisema, "Yu nakupenda." Mara akachomoka haraka sana huku akiwa kama analia. Kucheki alikuwa anatoa mzigo. Nilifurahi sana, nikaona nisimchoshe Jeni. Si unajua nilikuwa nampenda, nikamwacha pumzike. Lakini wakati tumetulia pale kitandani, niliona kitu cha ajabu kidogo mapajani pake. Alikuwa na shimo kubwa sana ambalo lilionekana kama limetobolewa na chuma cha moto. Nikamuuliza Jeni, nini hiki? Niliumia. Uliumia hivi na kitu gani? Yu, maswali yako ni mengi mno. Mimi nimeshakwambia utajua tu, si utulie. Nikaona wacha ninyamaze, nisiendelee kumuuliza tena. Tulikaa pale hotelini huku tukicheza michezo mingi sana mle ndani. Na kama kawaida nilikuwa nabonyeza kizenji mara kibao tu. Nilikuwa nabonyeza kizenji mara nyingi tu. Baada ya ule usiku wa asubuhi na mapema, Jeni aliamka na kuniambia, sasa mimi leo ndo naanza kazi, kwa hiyo nitarudi baadaye. Kama kutoka kuna chochote utanipigia simu, sawa eh? Nikamwambia poa Jeni. Basi akaniachia pesa kiasi kwa ajili ya matumizi ya mchana ule. Kichwani nilikuwa najiuliza, Jeni anapata wapi pesa nyingi kiasi kile? Lakini kwa kuwa alisema ninyamaze, sikutaka kumuuliza tena. Alichukua mkoba wake akauvaa begani. Akanibusu shavuni kisha akasema bye baby, huku akielekea nje. Kwa kuwa nilikuwa nipo gorofani, nikaamua kumchungulia kwa chini. Anapanda usafiri gani? Nilishtuka kuona gari iliyokuwa na namba za usajili za serikali, yani STK, ndiyo ilikuwa ikimsubiri pale nje. Nikamwona Jeni akiingia kwenye ile gari. Kisha likawa linaondoka taratibu na kuiacha ardhi ile ya hoteli. Nilibaki nimeduaa na shangaa kilichotokea, nikawa sielewi Jeni ni nani, maana da. Nikiwa katikati ya mawazo ya Jeni, nilishtuliwa na simu iliyokuwa inaita. Kuangalia alikuwa ni Jeni. Ikabidi nipokee, nikasikia, "Yo, nimesahau bahasha yangu hapo mezani, niletee." Nikageuka nikaangalia, nikaiona, nikamjibu sawa Jeni, nakuletea, uko wapi? Wewe toka, mimi niko njiani nakuja, tukutane njiani. Nikamwambia sawa. Simu ikakata. Nikachukua ile bahasha na kuanza kutoka. Nikiwa njiani niligongana na mhudumu aliyesababisha bahasha kuanguka chini. Nilinama na kuokota, ambapo nikakuta picha zikiwa zimesambaa pale chini. Nilizikusanya na kuziingiza. Baadhi yake zilikuwa zimewekwa alama ya tiki kwa wino mwekundu. Zingine zilikuwa zimewekwa kwa alama ya kosa kwa wino mwekundu. Baada ya kuangalia kwa makini, niliona ni picha ya mzee mwenye nyumba huko Mbeya, ambaye ni bosi wangu, akiwa amewekewa alama ya mkasi. Nilijiuliza zile picha zote ni za nini, lakini sikupata majibu. Pia kuna picha ya mzee mmoja alikuwa mfanyabiashara maarufu sana hapa Tanzania, nikaona amewekewa tiki. Lakini nikakumbuka kwamba yule mtu niliwahi kusoma na kusikia kwenye taarifa mbalimbali kuwa aliuawa kikatili sana kwa kunyofolewa sehemu zake za siri. Nikabaki mdomo wazi huku nikijiuliza Jeni amepata wapi zile picha na maana ya zile alama kwenye picha ni nini. Ghafla simu ikaita, nikajua tu ni Jeni. Baada ya kuona anachelewa nikapokea, nikamsikia Jeni akisema, "Yu, fanya haraka mpenzi wangu, unachelewa mkeo." Nikamjibu ndo nakuja baby, huku nikipiga vizuri hatua zangu. Nikawa nazitumbukiza vizuri zile picha ndani ya bahasha. Nilishuka kwa kasi zile ngazi za hoteli ya MT Meru, hatimaye nikafika chini. Kwa mbali nikamwona Jeni anakuja kwa kasi, nikamkimbilia, nikamkabidhi ile bahasha, akanibusu na kusema asante sana my sweetheart. Nikambusu pia, akaondoka zake kurudi alikotoka. Nilimsindikiza Jeni kwa macho huku nikitafakari kazi ya Jeni ni nini, nisipate majibu. Nikajiuliza kwa nini apande gari lenye namba za usajili wa serikali. Sikuna majibu, nikaona wacha tu nirudi ndani kulala. Nikageuza uso wangu na kuelekea upande wa hoteli nilikokuwa nimetokea. Nikafika nikafanya mambo mawili matatu, nikalala usingizi. Nilikuja kushtushwa na kelele za mlango uliokuwa unagongwa na mhudumu. Alikuwa kaniletea lunch, basi nikaiteketeza pale. Kisha nikaenda kuoga, nikarudi kulala tena. Nilipitiwa na usingizi mzito sana, nikaja kushtuka baadaye huku nikiwa nahisi kwamba kuna mtu anarambaramba nyeti zangu. Wakati nainuka, wao, kumbe alikuwa ni Jeni aliyekuwa ameivua boksa yangu kimya kimya na kuanza kuinyonya nyeti. Nadhani ili jambo lilifanya kwa muda mrefu hadi kufikia mimi kushtuka. Nilikuwa tayari nimeshasimamisha milingoti wa bendera.
Kwa kuwa nilikuwa nimemisi sana Jeni siku nzima, nikajibu mapigo. Nikampandisha juu yangu huku tukipisha mwelekeo. Yeye aligeukia miguuni kwangu na mimi niligeukia miguuni kwake. Kwa hiyo malighafi yake ikawa juu ya mdomo wangu. Mlingoti wa bendera wangu ukawa chini ya mdomo wake. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana raha, ananyonya na mimi namnyonya. We huo utamu wake sasa. Tulifanya vile kwa muda kidogo. Nikamsikia Jeni akisema, "Yo, mimi naomba bana, maana hapo uvumilivu umenishinda." Nikamwambia mimi pia Jeni wangu. Basi akatoka juu yangu, nikamshikisha kwa kumshikiza meza ya mle ndani. Kisha nikaupitisha mtambo kwenye mfereji ambao upo special kwa kazi hiyo. Nilimsikia Jeni akishtuka kiasi na kulalamika, nikajua tu ni kwa sababu ile staili ni ngumu kidogo, lakini ni tamu sana. Wenye wake na wachumba, nendeni mkaijaribu. Nikazamisha yote, kisha nikaanza kutoa dozi. Nilimpa dozi ya maana kwa kuwa nilikuwa naisugua vizuri sana G-spot. Nikamsikia Jeni akilia kwa maraha. Akawa analia sana. Ilikuwa ni utamu mno msikilizaji. Kumbe Jeni alikuwa analalamika kwa kuwa alikuwa anamaliza kazi. Kuna vile nilikazana na mimi nikamaliza kazi, tukaenjoy sana kwa kweli mimi na Jeni. Tukaamua kupumzika kwa kucheza FIFA, huku pembeni kukiwa kuna TV, kipindi kikiwa ni taarifa ya habari. Si unajua tena vijana tusiopenda. Ghafla nilishtuka kuona taarifa ya mmoja kati ya viongozi wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha akitangazwa kwamba ameuawa kikatili kwa kutolewa sehemu zake nyeti za siri. Nilishtuka zaidi baada ya kuiona ile sura yake. Ilikuwa kana kwamba namfahamu. Nikarudisha kumbukumbu na kukumbuka kwamba nilimuona kwenye zile picha za asubuhi nilizokuwa nimemkabidhi Jeni. Niligeuka kumwangalia Jeni, lakini hakuonyesha kushtuka kabisa, kana kwamba taarifa ile hajaisikia kabisa. Nikakumbuka mule kwenye picha alikuwa kawekewa alama ya kosa. Nikaanza kujiuliza maswali, hivi hii ni kitu gani? Mbona kama simuelewi Jeni? Nikiwaza na waza, namsikia Jeni anasema, kumbe na yeye pamoja na kuwa na vyeo vya jeshi la polisi anauawa. Mbona maajabu? Maneno yale ya Jeni hayakunifurahisha kabisa, nikaamua kukaa kimya. Nadhani naye alijua kwamba amenikera. Akaamua kuondoka kuelekea nje. Nyuma mimi nikaichukua bahasha ile niliyompa asubuhi. Baada ya kuikagua nikahakikisha iko salama, nikaanza kuziangalia zile picha kwa umakini ili nihakikishe kama yule afisa wa polisi ndiye niliyemkuta kauawa. Nikaanza kuziangalia taratibu kabisa. Sikufika mbali, nikaiona, nikaichukua na kuanza kuangalia, nikaona imewekewa alama ya tiki na ile ya kosa imefutwa. Nikashtuka kidogo. Wakati natafakari, nilisikia sauti ya Jeni ikiniita, yu, yu. Nikarudisha zile picha kwenye bahasha haraka haraka, alafu nikarudi kukaa pale tulipokuwa tumekaa. Aliingia Jeni, akanibusu mdomoni kisha akakaa. Niliamua kumpotezea kwa kumuuliza mambo mengine kabisa. Tuliongea mambo mengi sana usiku ule. Tulipolala tukaamka asubuhi, Jeni akaniaga ya kwamba anaenda kazini, hivyo kurudi hadi jioni kama kawaida. Nikamkubalia Jeni, ambapo baada ya kujiandaa aliniaga kwa kunipa denda kidogo, akaondoka na kuishia zake. Huku nyuma akaniacha sasa na viulizo vingi sana. Nikawa najiuliza Jeni ni nani? Maana nilikuwa simuelewi, yani nilikuwa simuelewi kabisa msikilizaji. Nilipoona maswali yangu mengi yanakosa majibu, nikaamua sasa kujisemea liwalo na liwe. Basi nikapata kifungua kinywa pale. Baada ya kukaa sana ndani, nikaamua kutoka nje ili nikazurule hata kidogo. Wakati natoka nilikutana na binti mmoja mrembo sana, alikuwa analia kwa uchungu. Alikuwa ni jirani, yani alikuwa chumba namba 15. Kwa wakati ule alikuwa katokea chumba cha mwisho kabisa kwenye ile korido. Nikaona sio busara kumpita bila kumuuliza nini ambacho kinamsibu, kwa nini analia. Nikamwita dada, nikamwambia dada samahani, pole sana. Akajibu kwa sauti ya kulia akisema asante. Nikamuuliza tatizo nini dada yangu? Yule dada alizidi kulia bila kukoma, nikaona nimbembeleze kwanza ili anyamaze kisha nimuulize. Nilimtuliza pale, hatimaye nikafanikiwa akatulia. Nikamwomba twende swimming pool, tukae pembeni anisimulie kinachomsibu. Hakuwa mbishi yule dada, nadhani ni kwa sababu alianza kuniamini. Baada ya kufika pale tulikaa, yule binti akajitambulisha kwa jina la Angel, mzaliwa wa Tanga na ni Msambaa. Kilichokuwa kinamsibu ni kuwa, naam, msikilizaji, je, Unataka kujua bidada huyo kilimsibu kitu gani? Lakini pia naendelea kujiuliza Jeni ni nani? Je, na wewe umepata jibu Jeni ni nani? Kama hujapata jibu, basi tukutane katika sehemu ya 4 ya hii simulizi inayoitwa Mke wa Bosi.